Maisha amemtandika, amempiga, amemfumua. Ndio maana anaona sasa hapa bora nitafute mume sasa hapa. Nitulie.
Mjini pazuri.
Mjini pazuri kaka, sikudanganye mtu. Kila mmoja anakuwa na mchakato wake ujue ya kupenya. Maana tunasema unapenya. Maana yule mzee wetu akutumbua hakuna. Sasa hivi watu wanapenya, kutumbua hamna sasa. Amini kaka. Watu wanapenya.
Alafu isitoshe wewe umesema unataka kuoa hapa mtaa wetu. Kwa nini na wewe usimstiri yule? Eh? Kwa nini usimstiri umweke ndani? Kwani kasoro yake nini?
PTV 20 pa asinima ile kwa hivi. Niko hapa. Nafuatilia na subscribe na view kila vitu vinavyotupwa hapa PTV. One love, one blood, one happy.
Hello, naitwa Leila, unaangalia PTVTanzania. Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe.
Si Mo Vunja Bei, si Mo Foundation. Sasa sijajua zile 29 mimi hadi leo nauliza. 29 hii ni idadi ya nani? Sasa idadi ya watoto wa Mo, si Mo Vunja Bei, si Mo Foundation. Sasa sijajua zile 29 mimi hadi leo nauliza. 29 hii ni idadi ya nani? Sasa idadi ya watoto wa Mo, idadi ya nini? Hawajatuelezea maana jenzi yenyewe sijajua, walisema wanatambulisha jenzi, nashangaa jenzi haijatambulishwa. Tunasubiria wakaja kutambulisha midoli. Sasa inanichanganya akili.
Zingua.
Wametuzingua kiasi fulani, maana sasa tumezoea jenzi zinavyotambulishwa ndani ya waandishi wa habari, watu wanatafsiriwa kila kilipo ndani ya jenzi. Bwana, hichi kinamaanisha nini? Hichi kinamaanisha nini? Hichi kinamaanisha nini? Watu wanajua. Sasa jenzi zao, jenzi hazijatambulishwa, jenzi zilivuja. Mzigo ulivuja, wakaona basi wautoe, hakuna shida. Sasa kama mzigo umevuja unatambulisha nini rafiki yangu? Hata kama mke wewe ndugu yangu ushamtoa bikira unasema huu tena mchumba. Hakuna mchumba hapo. Huyo ni mkeo tu, wewe chukua weka ndani basi. Shughuli iendelee.
Wewe nani mchumba? Nani mchumba?
Ah, ni mfano, huo ni mfano. Yes, huo ni mfano. Ah, ni wachumba wetu. Ah, hilo hawakatai. Ah, sisi kwa hiyo ni wateja wetu, hawakatai.
Simba ni wachumba.
Hao ni wachumba wetu, hawana jipya. Simba Day ilikuwa mbali sana na walivyozindua jenzi. Sikujua walikuwa na haraka gani hadi wakuzitoa jenzi, alafu wakaniambia jenzi imevuja. Wakati zilikuwa bado kama siku moja mbeleni ndio siku ya utambulisho. Wakasema watu walikuwa wana hamu sana ya kuziona jenzi. Ah, mzigo ulivuja.
Walikuwa yani mashabiki wa Simba walikuwa na hamu ya kuona yale malogo.
Unajua ile timu ya mtu. Saizi timu ya mtu na familia yake, akiamka asubuhi atakao liwaza na mkewe huko, bwana fanyeni hili. Ah, ninafanya. Sisi hatuongozi na mtu na familia yake. Hii yetu sisi ni taasisi kubwa, ina watu, ina viongozi. Wameenea kila idara, kuna katibu mkuu, kuna mwenyekiti, kuna mtendaji, saizi kuna CEO. Kwa hiyo vitu vinaenda kwa utaratibu. Sasa issue ya mtu mmoja ndio kama hivyo. Bwana tutoe. Haya leo tutoe, haya ndio inatoka. Lakini wamezingua hapo. Hata wao wenyewe wamewazingua kwenye biashara. Unajua kwenye mfano wa kibiashara kidogo. Ndo. Hata kama kuuzika zimeuzika, najua zimeuzika kwa sababu moja. Simba na Yanga ni wapinzani. Kwa hiyo Yanga alivyotoka jenzi watu walinunua wakaenda kujaza. Hata juzi walivyoujaza uwanja, sio kama ndo kawaida yao. Wameujaza kwa sababu sisi tuliwaonyesha. Inatakiwa tuwe mfano hivi na wao wakasema, kwa nini wenzetu wamejaza na sisi tujaze? Na ndio ila ndo maendeleo hayo. Ndo maendeleo ya mpira. Wachezaji wapya obviously ni wazuri, ila hata kama wengine bado hatujawaona vizuri. Maana huwezi kumjaji mchezaji kwa mechi moja. Itakuwa uongo. Au kwenye clip za kwenye simu. Unaona kwenye clip humo wanakuletea zile ile clip yake iliyo bora. Hata unamchagua kipa huko anakuleta zile anazodaka alizofungwa aweze akakuletea hata siku moja. Wachezaji kama Makambo hana kudauti. Shikia mtu shughuli yake anaijua, hata wewe mwenyewe naona shughuli yake unaijua. Alishakuja mwanzo akaonyesha alichonacho. Juma Shabani hamna mtu anayemtambua, fullback bora Afrika Mashariki na Kati. Inawezekana ikawa Afrika nzima, hakuna, hata wenyewe watani wanajua shughuli yake. Washakutana nao moto wake. Labda Fiston Mayele tumpe muda. Bado hatujamuona vizuri, tumpe muda. Bangala nimemuona mechi moja lakini yuko vizuri. Alicheza mechi ile ya kirafiki ile ya siku ya wananchi, alicheza vizuri. Kwa muda wa kipindi cha pili alichoingia alionyesha kitu. Kuhusu kama ule dogo ule winga ule nani ule si Litombo si nani ule Morocco. Ni winga mzuri, anacheza, ana uwezo, anachukua mpira, anakimbia, anachenga, anapiga cross, ana doubt. Kwa yule sina wasiwasi naye. Sina wasiwasi naye, yuko vizuri. Kwa hiyo wachezaji walioingia kipindi hiki dirisha hili sina wasiwasi nao. Dogo yule aliyotoka biashara yule Yusufu Asumani, bonge la mtu. Mtoto mdogo lakini mpira anacheza anaujua. Kwa hiyo sina wasiwasi. Iliyobaki ni kazi ya mwalimu. Atajitengenezaje timu yake, muunganiko, mfumo ndio utakuja kukupa matokeo. Wachezaji anao, tunao. Hakuna wasiwasi.
Maneno yamekuwa mengi sana kwamba Haji Manara aondoke, ameingia na mkosi Yanga.
Hao waliongea watu wa Simba, hakuna mkosi. Kwani Yanga haijawahi kufungwa kabla ya Manara? Ilikuwa na mkosi gani? Eh? Manara wacha afanye kazi. Hayo maneno ya watu, hao maneno ya upande wa pili wenzetu. Hao wanajua toka alivyoondoka kule bado roho inawauma. Kio ndo anazidi kumfuatilia kila sekta, Manara, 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 na yeye ndo anazidi kupanda.
Yanga mnanufaikaje na Haji Manara?
Kwenye sekta ya Manara ipo kwenye idara ya habari. Kwa hiyo Manara kukaa pale kunaongeza watu. Wewe fuatilia leo hii Yanga toka alivyotambulisha Manara kwenye viazi wake, waongezeka watu wengi sana wamfuatilia. Wengine hata kama watamfuatilia Manara kwa mabaya, lakini bado wanaongeza kitu. Kwa hiyo kinaleta manufaa kwenye habari hiyo. Timu iko vizuri, haina wasiwasi. Tujipange, tujitokeze Jumamosi kwa wingi kwa Mkapa mapema tu asubuhi, tukachukua kikombe chetu tuanze msimu upya.
Kafungwe.
Hatufungwi. Utaniambia rafiki yangu. Sasa hana timu ya kunifunga. Mimi nakwambia hana timu ya kunifunga. Timu ya kunifunga hana. Umenielewa? Kama alikuwa kwenye ubora ule, alikuwa kina Chama, kina Miquissone, lakini alikuwa hana ubora wa kunifunga, uwezo wa kunifunga hana. Saizi atanifunga kwa wachezaji gani alionao rafiki yangu? Wachezaji wake walevi wale, wengine walevi, wengine wagonjwa, wamepelekwa hospitali wakapimwe akili. Nani atanifunga pale? Mapema.
Goli moja.
Sisi waga Yanga hata likiwa moja alirudi. Wenyewe wanajua. Wewe waulize mwaka ule Morrison alivyokuwa upande wetu alikuwa balaa. Alikuwa mwiba, ndiye alikuwa mchezaji. Sasa hivi Morrison ni jina, mtu wa sifa, sio mchezaji tena. Kimoja hawajarudisha. Juzi wenyewe wameona chama Zawadi Mauya kimoja hawajarudisha. Shughuli imeisha. Wao hadi watupunguze tuwe 9 ndio wanaweza wakafanikiwa tena kwa mbinde. Tulikuwa 9 dakika za mwisho tena kwa mbinde. Umenielewa? Sio kama tulikuwa 9 ndio washinde kwa mbinde. Kwa mbinde ndo wakapata goli la gonga ni kugonge, basi shughuli imeisha. Kwa hiyo uwezo wa kutufunga ndani ya dakika 90 kwa uhalali bila makando kando hawana. Hawana, timu bado hawana.
Makolokolo. Simba wanasema kwamba Yanga mlienda kufagia uwanja.
Wapi sasa?
Mlienda kudeki.
Sasa kudeki kivipi rafiki yangu? Maana sisi tumeenda tumecheza tumefungwa na wao wamecheza wamefungwa. Hatu basi sisi tulichafua wao ndo wakaja kudeki. Yes ndo waliomaliza. Sisi tulichafua wao wakaja kudeki. Wao ndo waliomalizia.
Ukiangalia tumalizie. Ukiangalia jezi za Yanga na jezi za Simba, jezi zipi bora?
Kwenye masuala ya jenzi rafiki yangu, una swali ya kuniuliza mwenyewe, nadhani hata mtaani unaona. Obvious jenzi ya Simba huwezi kuifananisha na jenzi ya Yanga hata siku moja. Hata siku moja. Yanga wametoa jenzi karibuni 10. Lakini naweza nikakutolea jenzi 3 tuziweke pembeni, zile kali, afu zinazobaki ndio tuzifananishe na Simba, lakini bado. Lakini bado. Wamejitahidi kadiri ya uwezo wao. Wanajitahidi, wanakuja. Ndio tunataka maendeleo kidogo wawe hivyo, lakini bado jenzi zao bado. Hata mwenyewe ukimuuliza Blaza Big, anajua soko, analijua lilivyo. Obviously leo hapa jenzi ya Yanga ana, akiweka ikai, anajua soko linavyokimbia na kitu kiko bora. Sasa kama wanaonunua Yanga jenzi wote ni washabiki wa Yanga, lakini kuna wengine ni wavaji wa nguo, kitu kikiwa kizuri kinamvutia kuvaa. Obvious jenzi ya Yanga ziko bora, hilo halina doubt. Hilo halina ubisha, wala halina kuuliza wala kupepesa macho. Wenyewe wanaona jenzi kilivyo. Jenzi zao wamejitahidi kidogo, msimu huu wamejitahidi.
Maisha amemtandika, amempiga, amemfumua. Ndio maana anaona sasa hapa bora nitafute mume sasa hapa. Nitulie.
Mjini pazuri.
Mjini pazuri kaka, sikudanganye mtu. Kila mmoja anakuwa na mchakato wake ujue ya kupenya. Maana tunasema unapenya. Maana yule mzee wetu akutumbua hakuna. Sasa hivi watu wanapenya, kutumbua hamna sasa. Amini kaka. Watu wanapenya.
Alafu itosha wewe umesema unataka kuoa hapa mtaa wetu. Kwa nini na wewe usimstiri yule? Eh? Kwa nini usimstiri umweke ndani? Kwani kasoro yake nini?
PTV 20 pa asinima ile kwa hivi. Niko hapa nafuatilia na subscribe na view kila vitu vinavyotupwa hapa PTV. One love, one blood, one happy.
Hello, naitwa Leila, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe.